Tamani sana tupate timu kubwa, kama sio Azam basi tupate Simba au Yanga.
Kama sisi timu yetu mchezaji mkubwa na miaka 21, huyo ndo mchezaji mkubwa. Kompyuta timu daraja ya kwanza kama hivi na wachezaji wazoefu kama kina Yohana, lakini mwisho wa siku wanapata matokeo kwa taabu.
Mchezo wa kombe la CRDB Federation Cup ambao umepigwa hapa katika dimba la Majimaji mjini Songea. Dakika 90 kati ya Songea United ambao walikuwa wenyeji hii leo wakiwakaribisha Kiduli zimekamilika kwa sare goli 2-2. Mara baada ya hapo mikwaju ya penalty ikalazimika kuamua nani anakuwa mshindi katika mchezo huu wa leo, ambapo Songea United wakapata penalty 4 kati ya penalty 3 kati ya 4 zilizopigwa, wakati wageni wao wamekosa penalty zote ambazo walizipiga katika mchezo huu wa leo. Mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 pamoja na penalty hizi ambazo zimeamua Songea United kusonga mbele kuingia kwenye hatua inayofuata. Hapa nimepata fursa kuzungumza na walimu wa timu zote mbili, wao wanaonaje namna ambavyo timu imecheza. Kubwa, mwalimu wa Kiduli akisema mashindano haya yanawapa fursa wao ya kuwaimarisha zaidi wachezaji ambao wako nao.
Majina anaitwa Othman Shija almaarufu Micho, ni kocha wa Kiduli FC.
Tuambie tathmini yako kwenye mchezo wa leo ambao umepoteza kwenye penalty.
Mchezo kama ulivyoona, mchezo kwa mzuri. Mwisho wa siku tumepata magoli mawili, tumeshindwa kuyalinda, tumerudisha kwenye penalti, hazina ufundi, tumepoteza.
Tuzungumzie magoli mawili ya haraka ambayo mliyapata katika kipindi cha kwanza. Nini ilikuwa siri ya kile ambacho kimejitokeza?
Kuna makosa tu tuliona kwa wapinzani, tukabadilisha mfumo ili tuweze kupita ile ngome yao ulinzi, kwa sababu ilikuwa kwanza moja mabeki wao wale wawili wakati wote walikuwa hawana control na hawana mbio. Kwa hiyo tukasema tusipige tena mipira ya juu, tupitishe mpira chini na tuwin. Na kweli na dakika 7 tukapata goli mbili kwa makosa ambayo walikuwa wanafanya. Lakini nafikiri kipindi cha pili vijana wangu nao wakajiamini, kwa sababu unajua wanacheza hawa ni wala Sierra, wale wenzao wa daraja ya kwanza. Kwa walivyoona wanaweza kuwawini, waka lose concentration, wakaruhusu goli mbili, tukatolewa. Kwa hiyo ndio mpira jinsi ulivyo.
Kwa namna gani umeridhishwa na namna ambavyo timu imecheza kwa dakika zote mpaka kwenye hatua ya penalty?
Mpira ni mchezo wa makosa. Walifanya makosa tukawaadhibu, tumefanya makosa na tuwaadhibu. Ndio mpira jinsi ulivyo. Tumetumia nafasi tulizopata, tumetumia nafasi tulizopata, penalti sadaka hayo. Tunakubali matokeo, ndio mpira tunaenda kujiandaa kwa kitu kingine.
Mashindano haya ya FA na yanawajenga kiasi gani vilabu vya chini kama
Yanajenga vizuri, kwa mfano kama watoto wadogo ambao wanatoka RCL, na kama sisi timu yetu mchezaji mkubwa na miaka 21, huyo ndio mchezaji mkubwa. Wengine wote miaka 20, 18, 19. Kwa timu yangu wote ni watoto. Kwa hiyo unaona wanavyocheza na kompyuta timu daraja ya kwanza kama hivi na wachezaji wazoefu kama kina Yohana, lakini mwisho wa siku wanapata matokeo kwa taabu. Mwenyewe umeona. Kwa hiyo kama vijana wanacheza hivyo kwa mazingira kama haya na bado wadogo, na mimi nafikiri mwendelezo wetu mzuri.
Kwa majina naitwa Chikaka Julius. Performance first half haikuwa nzuri. Haikuwa nzuri. Kwa hiyo tulianza tukiwa tuko slow, lakini pia kukawa na makosa mengi kwenye eneo la defense. Kwa hiyo tutengeneza makosa, wapinzani wakatumia hayo makosa. Kwa hiyo kipindi cha pili tukapush. Kwa hiyo tukafanya mabadiliko ya watu watatu. Kuna maeneo tukaenda kuyaongezea nguvu kwa sababu tushafungwa goli mbili tena hatuwezi tena kukaa nyuma. Kwa hiyo tukapush, twendeni mbele tukasawazishe goli. Kwa hiyo kweli tumepata goli mbili ambazo zimeenda kuweka mzani sawa. Basi tumeenda kwenye penalti tumepata matokeo.
hii ni hatua ya kwanza kuelekea kwenye hatua nyingine kwenye mashindano haya. Nini lengo la kwako kwenye mashindano haya?
Lengo nadhani langu lakini pia na wote kwa ujumla, kwa maana viongozi, lengo timu ifike pale ambapo tunakusudia, kwa sababu ukiwa mwalimu wewe unakuwa mpambanaji, kwa maana huwezi ukawa lengo lako timu, lengo atakuwa timu ifike kama finali, itakuwa ifike finali. Kwa hiyo sasa kuna kazi ya kufanya kwa maana ya maboresho. Nadhani bahati nzuri dirisha dogo hili kuna maeneo lazima tuyaongeze nguvu ili tuwe na timu imara zaidi kwa ajili ya kwenda kucompete na hizo timu nyingine, kwa sababu tunapoelekea ni kugumu zaidi, kwa sababu tutakutana na timu ambazo kidogo madaraja yetu, tutakutana na madaraja mengine ambayo yametuzidi. Kwa hiyo lazima na sisi tuboreshe kikosi chetu ili tunapoenda kucheza mechi tuwe na mechi bora zaidi.
Mwalimu, ukitazama kama ambavyo umezungumza juu ya kipindi cha kwanza, timu ilicheza slow. Ni kama vile ilikuwa imemdharau mpinzani hivi.
Kumdharau siwezi kusema tumemdharau kwa sababu tulizungumza mapema dakika 15 za kwanza hebu twende tukawapush. Lakini sasa unajua kuna siku pia watu waweza wasiamke vizuri. Kwa hiyo kuna makosa ambayo yametokea individual tu ya mistake za mtu mmoja mmoja ambayo kwenye mpira yanatokea. Lakini sio kama timu. Umepigwa mpira wa juu, defender akati anajitoa, akachelewa, mpira umempita, kaja mtu kafunga. Nyingine ile mpira unaruhusu watu wamejisahau. Kwa hiyo ni makosa ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo sasa ndo kazi yetu sisi walimu, tutarudi kwenye uwanja mazoezi, baadhi ya vitu tuenda kurekebisha.
Tupo kwa kazi hiyo, kwa hiyo tutafanya kazi hiyo.
Pamoja na captain wa Kiduli, lakini pia tumepata fursa ya kuzungumza na mashabiki wa Songea United. Wao wanasema jicho lao ni katika Simba, Yanga pamoja na Azam, timu kubwa kabisa ambazo wanatamani zitue hapa katika uwanja wa Majimaji au wapate fursa ya kucheza nao.
Kwa majina naitwa Captain Gervas kutoka Kiduli FC. Mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini nahisi ni fatiki kwa sababu yani tunafika jana usiku na leo unakuja kwenye mechi, kwa hiyo ina maana mili unaona kama hata mpira kuna muda kama vile mili watu unaona kabisa watu hawajafunguka mili. Kwa hiyo ni fatiki tu mojawapo ya mchezo, lakini wenzetu experience wametuzidi vitu vidogo vidogo, tumeweza kupoteza mchezo. Naamini ni mchezo tu, sababu hatuwezi tukasema kuna siri nyuma hapa, lakini ni mchezo. Wenzetu wamepiga kiusahihi, si bahati mbaya ya Mungu mengi, bahati mbaya ndio hivyo tumekosa, tumeweza kutoka.
Kwenye dakika 90 za mchezo unafikiri kitu gani kilikufurahisha zaidi katika timu yetu, katika timu yenu kwenye msimu huu?
Upambanaji, yani kujaribu, yani kwamba na sisi tunaweza. Haijalishi wao wapo daraja la ngapi na sisi tupo daraja la ngapi. Kikubwa wao binadamu wanatumia miguu na sisi ni binadamu tunatumia miguu. Ni upambanaji, spirit ya kupambana. Tumeweza kupata goli mbili lakini wameweza kuchomoa. Lakini tumepambana. Yani kilichonifurahisha zaidi timu yangu mimi kupambana, kuscore goal against timu ambayo ipo juu yetu. Naam.
Kwa hiki ambacho mmekifanya baada ya kutolewa kwenye mashindano haya, mna lipi la kuambia mashabiki wa timu zenu?
Wasichoke kwa sababu hii ni moja ya tournament tumetoka, lakini tuna tournament nyingine ambayo ni ligi ambayo tumesalia nayo. Tunaenda kujipanga na kwenda kupambana huko. Kwa hiyo Mungu akijalia tena nafasi bado ipo, basi kule napo tutaenda kuonyesha ili tupande na sisi tufike walipofika wenzetu.
Kimsingi nimepokea matokeo vizuri, lakini sikutarajia kama tutafika mpaka kwenye matuta. Kipindi cha kwanza tulikuwa tumecheza chini ya uwezo wetu na pressure ilikuwa kubwa kwa sababu umeona mashabiki leo sio wengi. Kwa hiyo hata wachezaji na wenyewe wanakuwa na tension, tumegaili, watu wametugaili nini? Lakini sio kwamba watu wamewagaili. Kikubwa ilikuwa hamasa tu haikufanyika kubwa sana ya hii mechi. Lakini kama hamasa ingefanyika, tunaamini watu wangejaa sana kwa sababu bado leo ilikuwa ni siku ya weekend, lakini pia ilikuwa ni siku nzuri haina mvua. Ila hamasa imesababisha tension pia ishuke hata ya wachezaji.
Mashindano haya yanatumika mara nyingi kama shortcut ya kukutana na timu kubwa. Unaionaje Songea?
Kimsingi kama Mungu atatusaidia, natamani sana tupate timu kubwa. Kama sio Azam, basi tupate Simba au Yanga. Kwa kupata timu hizo zitasaidia kwanza mapato katika klabu ya pande kidogo, lakini pia vile vile itasaidia uchumi wa ndani ya Songea Manispaa utakuwa kwa muda wa siku moja tu ambao au siku mbili hizo ambao timu itakuja hapa. Uchumi utakuwa wafanyabiashara, magesti yatajaa, mama ntilie watauza, bodaboda watafanya biashara, na pia tutapata faraja na burudani ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma.
Kutoka hapa kwenye dimba la Majimaji manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, mimi naitwa Sheikhani Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele, lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter ni Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.